Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara wa nchini Italia kuwekeza Tanzania katika ujenzi wa viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa kuwa Tanzania ina malighafi za kutosha pamoja na uwezo wa masoko ya uhakika kutokana na eneo la kijiografia. Waziri Mkuu ameyasema hayo baada ya kushiriki Jukwaa la Tatu la Biashara na Uwekezaji baina ya Tanzania na Italia ambalo limefanyika Milan nchini Italia, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa Jukwaa la Kimataifa la Chakula Duniani ulioanza Oktoba 16 hadi Oktoba 20, 2023 Rome nchini Italia.
Tuna raw material za bidhaa hizo ambazo wanazileta. Tumejaribu kufafanua fursa tulionayo kwenye sekta ya kilimo, madini, lakini pia mifugo, uvuvi, maliasili, na wao wanaleta bidhaa ambazo zimetokana na maeneo haya. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba hizo malighafi tunazo, waje wajenge viwanda, waje waanzishe biashara kubwa Tanzania, lakini pia kwenye sekta ya afya wana supply vifaa vingi, waje wajenge kiwanda cha madawa, waje kujenga viwanda vya vifaa vya tiba, ili sasa waweze kupata faida zaidi na sisi tupate kunufaika zaidi. Italy na hasa eneo hili la Milano ndiko ambako kuna viwanda vingi sana, lakini kwenye sekta ya kilimo hao wameendelea sana. Na baada ya muda mfupi tutatembelea pia shamba la mmoja kati ya wakulima ambao wanalima na kuzalisha na kuprocess. Tunakwenda na wizara ili wakajifunze, waje wapate kujua nini tunatakiwa kufanya sisi kama serikali ili kuweza kwenda kuhamisha teknolojia kwa kuiga teknolojia hii na kuweza kumkaribisha aje aanzishe mfumo huo, ikiwemo na mfumo wa umwagiliaji.
Aidha, Waziri Mkuu amesema licha ya Tanzania kuwa na maeneo ya mazingira mazuri ya uwekezaji, pia amesema nchi ina vivutio vingi vya utalii, hivyo amewakaribisha makampuni na mawakala wa utalii kuja nchini na kuwekeza katika ujenzi wa hoteli za kitalii katika miji mbalimbali ikiwemo majiji ya Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kwa sasa serikali inaendelea kuimarisha miundombinu ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa, barabara, viwanja vya ndege na nishati ya uhakika ili kurahisisha shughuli mbalimbali zikiwemo za uwekezaji.
Ambaye hivi siku mbili tatu zilizopita alikuwa nchini India. Alikuwa na kikao kama hiki cha kuhamasisha wafanyabiashara wa India kuja kuwekeza Tanzania badala ya wao kuleta bidhaa iliyotengenezwa India. Kwa jitihada hizi tumemwona pia makamu wa rais amekuwa na ziara, anazungumza na wafanyabiashara wa mataifa ya nje kwa kuwakaribisha. Kwa hiyo mkakati wa serikali kwa msisitizo ambao tumeupata na ndio tunautekeleza ni ule wa kuhamasisha sasa wazalishaji wanaoingiza bidhaa hapa waje kuja kutengeneza hapa hapa nchini kwetu, ili gharama za ununuzi, upatikanaji wake uwe rahisi, lakini pia na sisi tutanufaika kwa kodi na kutengeneza ajira kwa watu wetu ambao tunao nchini. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano ya kibiashara kati ya nchi na nchi, tunaangalia faida nyingi.
Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Italia, Balozi Mahmoud Thabit Kombo, ametumia fursa hiyo kuhakikishia ushirikiano wa wawekezaji na wafanyabiashara wote kutoka nchini Italia ambao watahitaji kuwekeza na kufanya biashara nchini Tanzania. Jukwaa hilo la tatu la biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Italia limehudhuriwa na wafanyabiashara na wawekezaji zaidi ya 300 kutoka mataifa hayo pamoja na wakurugenzi na wakuu wa taasisi kutoka Tanzania bara na visiwani. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.